JJ, what's up guys? It's your boy Senomari bwana, mimi naitwa Senomari na hii ni HMG TV. Na leo bwana, niko maeneo fulani hapa, nimeamua kuja kuchili na hawa vijana ambao wanafanya mazoezi hapa, vijana wa timu ya Dragon.
Yeah.
Eh bwana, hapa niko na kijana na atakwenda kujitambulisha majina yake na utakwenda kufahamu mengi kutoka kwake, anafanya nini, anaishi wapi na anaitwa nani, vitu kama hivyo. Eh bwana, mambo vipi?
Yeah, kama kawaida baba, fresh tu.
Fresh sana.
Yeah man.
Eh bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Yeah, mimi ndo wanaita Shalikiba, the King Jago. Yeah.
Naona kabisa. So unaishi wapi?
Ah, mie naishi Dayton, Ohio. Yeah, maeneo tu mwa hivi.
Safi sana.
Yeah.
So hebu tuambie kiufupi kidogo kuhusu maisha yako. Ulizaliwa wapi? I mean, ulizaliwa wapi na ukaishi wapi na ulifika mwaka gani hapa Marekani?
Ah, mimi nilizaliwa fasi wanaita Ishasha ni Congo, side za North Kivu kule. Ya, ila kwa kukomalia nilikomalia Uganda, nikishakuwa na miaka ngapi huko nikakuja hapa Amerika. So hapa Amerika na miaka 7 hivi.
Miaka 7.
Yeah.
Wow, muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Ushakuwa mwenyeji.
Kisha kwa wenyeji baba.
Vipi, ushachukua citizenship?
Citizenship ya tumeshachukua yani.
Wow.
Yeah.
Kumbe nyinyi sio watu wa Uganda tena, mshahama zamani.
Tushakuwa Amerika. Yeah baba.
So vipi kuhusu maisha ya hapa Marekani? Kulingana na maisha ya hapa Marekani yalivyo na maisha ambayo uliishi zamani hapo Uganda, unayaona yana tofautianaje? Wapi ambapo kuna vibe sana?
First kwenye kuna vibe mostly, hata kama wanasemaga nyumbani ni nyumbani.
Yep.
Me ewane hapa kuna vibe kabisa. Hapa Amerika kuna vibe.
Sawa.
Yaani tuko free, unaona tunacheza kabumbu hapa tu hapa tuna chill, tuna enjoy, tuna watch, but side za huko Congo utasikia oh saa hizi ni kulala, sijui kwa saa 2 mwende lala. Sasa hiyo mambo ya vile utaishi ndani mpaka hiyo hapa ndo kuna vibe.
Unalazimishwa. Wapi? So una enjoy sana. Ukiwa kama kijana hapa Marekani, unajishughulisha na nini zaidi ili kuweza kutengeneza pesa, eh? Ili kuweza kukidhi mahitaji yako ya hapa na pale, kununua vitu mbalimbali?
Ya mimi kama kijana na mimi ni mtu ambaye mnajielewa, siko chizi. Nikikwambia ukweli, hapa kama kwa kijana mwenye akili, kampuni sio yenyewe inaweza kukufanya unakuwa rich ama unakuwa na hela mingi.
Sawa.
Unaweza tumikisha akili yako na kipaji chako na tena masomo sio njoo ambayo inaweza kufanya unakuwa rich, kwa sababu nikikupatia mfano Diamond anafundishaga, anatumikisha ni bosi wa watu wenyewe wako na madegree.
Yep.
Yeye tena hajasomaga eti ngo amalize manani yote. So tumikisha akili yako, hata kama ni kama kitu ambacho unafanya ni kidogo, kwambia ukweli unaweza ukafaidika sana kama unatumikisha akili yako na unakifanya straight bila, you know what I'm saying?
Oh, wow.
Una focus.
Hiyo ni nzuri sana.
Yeah.
So wao huendi company kama vijana wengine?
Mimi siendi company, mimi ni msanii, mimi naimba, nafanya business zimwa zimwa ya kawaida tu mitaani.
Kwa hiyo mziki wa hapa USA, mziki wako hapo unalipa sio?
Muziki wa hapa USA unalipwa kutokana na jinsi wewe unaipromote muziki wako.
Aha. Kwenye njia gani hasa?
Unajua kuna style ambao wanaenda wana rekodi, wanaweka pesa zao nyingi kwa kulipa wa director, wa producer, wana ndio umeingiza pesa nyingi. Na tena wao wanazaniaga like ukishafanya hivyo basi nikishatia YouTube nikipata ma viewers hizo basi nitakuwa hapana.
Tayari.
Una vitu ambavyo unastahili kufanya, stahili kulipa ma promoter tena. Unaingiza hela. Yaani watu wanazania muziki ni kitu ambacho cha mchezo, unaingia tu na no. Ukitaka kufaidika, kwa sababu kuna watu ambao unasikia wanalialia, wana give up eti oh muziki hamna hela, sijui oh hailipe, hatupate kitu tufaidike, tunapoteza tu pesa zetu.
Wala.
Hampotezi kwa sababu nyinyi amuendelee hamufocus kwa sababu uki give up ndio unaangukaka.
Yeah.
Unaona? So unastahili kuendelea promote nyimbo zako, unaingiza mapesa ili upate ma viewers, ili uone ingizo unaona promote hata wale watu wenyewe wanakuwa pata mashow ili uwe julikane yani.
So ulianza haya mambo yako ya kuwa msanii au kufanya mziki ulianza lini?
Mimi nilianza muziki 2011.
2011.
Yeah, nilikuwa ningali mdogo sana yani. Kwanza kusemesha tu kweli mimi nimeanza muziki tokea utotoni, yani nilizaliwa muziki tu.
So ina maana 2011 ulikuwa ushafika hapa Marekani zamani?
2011 nilikuwa ningali Afrika, lakini kuanzia utoto tokea kuzaliwa yangu, yani kusema kweli maisha yangu yote ni muziki, kwa sababu familia yangu ni watu wa muziki sana.
Talent.
Talent tu.
Hiyo ni nzuri kabisa.
Hamna vya kusema yani.
So unajaribu kupambana zaidi.
Ya, najaribu kuona kipaji changu kama hiyo ndio kipaji yangu.
Kwa hapa Dayton ni kati ya siri ambazo hazina hayo mambo ya music nini nini, vitu vingi sana vipo hapa. So kwa upande wako wewe kama wewe, labda kuna baadhi ya vijana ambao wangependa kufanya mziki kama wewe, lakini tatizo inakuwa hasa upande wa pesa, kupata pesa za kuingia studio. Vipi wewe unaweza ukaelezaje wale vijana ambao wako tayari kufanya mziki?
Wale vijana kama wako tayari, kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo vishasumbua sana hii wakati ni kitu kinaitwa tribalism. Maana ubaguzi sana. Mimi kikwambia kweli ubaguzi unajaa sana mpaka saa hizi, mpaka nasikia kama inanikera hivyo vitu. Kwa sababu mimi utaangalia huku ambao watu wanasema eti mimi niko Mbembe, sijui mimi niko Mnyabwisha. Sasa hiyo kitu nikisikia watu wanakiongea nasikia hasira sana, unaona.
Sana.
Sababu hiyo kitu ndio inaacha watu wa focus. Juu ukienda angalia sasa hivi muziki wa hapa USA, kusema tu kweli bila kudanganya, ni ubaguzi tu. Kwa sababu tunasikia huko katimu nikawa Bembe, sijui katimu huku nikawanyabwisha, sijui huko wanafanya TV na wakienda wanafanya hizo mashow zao, hawaite kabila nyingine, wanaita wa kwao tu.
Na hiyo ni mbaya.
Na hiyo sio kitu haieleweki, kwa sababu hauwezi kufika mbali, kwa sababu hauwezi kufika mbali ukiwa unaweka tu sijui wa kwenu ndugu yako ndio akuwe tu hiyo kitu.
Imeharibu.
Hapana. Try some sides, kwa sababu ndugu yako hatokake kwenu, ndugu yako anatoka nje nje.
Kweli kabisa.
Unaona?
Kwa hiyo ikiwa kuna Mbembe ambaye yupo tayari, kijana Mbembe ambaye yupo tayari kushirikiana na wewe kwenye masuala ya mziki nini, unaweza kumsupport kwa njia yoyote ile.
Mimi naweza kumsupport na kipata tunakuwa tu hata mangoma pamoja. Mimi sinanga ile. Mimi kwanza mie kusema kweli ndugu yangu, vitu vya ukabila ni kwa vijua. Nimekia vijua hapa nisha kuwa mwanaume wa komala, nishaanza kuona na hata kuwaza ati nioe. Ndio nimekuja kujua vitu vya kabila, ati hii ni kabila na hii ni kabila. Unaona? So mimi napenda niwe rafiki na kila mtu yani, kwa sababu sijui kwenye mimi maisha yangu itafikiaka, you know what I'm saying?
We, na hiyo ndio nzuri. Hauwezi jua ni nani atakayekusaidia.
Kuna
Bwana. Kwa hiyo lazima uangalie wapi pa kushikilia. Sometime unaweza ukawa Mbembe na hata Wabembe wasikusupport. Unaweza kuwa Mnyarwanda na hata Wanyarwanda wasikusupport.
na nyanda wa kusupport sio pale.
Unaona? So unaweza kuta we ni Mbembe na ukasapotiwa na Wanyarwanda, na wewe ni Mnyarwanda ukasapotiwa na Wabembe.
Yeah, na wanyarwanda.
So hiyo yote ipo.
Wabembe, yeah. Kweli kabisa.
So kuhusiana na mambo ya ubaguzi nini, wewe unawashauriaje watu mbalimbali?
Mimi nawashauria watu waache upumbavu. Unaelewa ndugu yangu, waache upumbavu kwa sababu wewe ndio unaleta upumbavu. Hakuna upumbavu unazidia ile. Hivyo vitu ni vitu vya zamani vya watate. To be honest. Kwa sababu utaenda sikia, oh, mie niko Bunyamulenge, sijui mimi sio niko Mnyarwanda, mimi nachukia kama Banyabwisha, mimi nachukia kama Wahutu, mimi nachukia kama nini. Mimi kuna watu ambao wanaongea kwa upuzi wa vile, mnasema nyinyi mko wapi?